E bwana, mimi natumai wewe ni mzima wa afya njema, mtazamaji wa chaneli hii ya Abelvil TV, the Island of Hot News, ambayo umekwisha subscribe. Lakini kama unaitizama video hii kwa mara ya kwanza na hauja subscribe, basi unaweza kufanya hivyo sasa kwa kugusa neno jekundu lililoandikwa subscribe. Neno hilo lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, na kisha utagusa alama kengele ambayo itajitokeza mara baada ya kugusa neno jekundu lililoandikwa subscribe. E bwana, kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio yatakayokuwa yanapandishwa katika chaneli hii ya Abelvil TV. E bwana, kuna jambo ambalo limeleta sintofahamu baina ya mwanadada Nandy au unaweza kumuita The African Princess. E bwana, Nandy ni msanii wa Bongo Flava na ni msanii ambaye kitakwimu yuko juu sana katika industry hii ya Bongo Flava, na ni msanii ambaye anashindanishwa sana na mwanadada Zuchu ambaye yuko chini ya record label ya WCB. Yani katika mpira ni Simba na Yanga, Bongo Flava wanaume ni Alikiba na Diamond Platnumz. Sasa kwa wasanii wa kike katika industry hii ya Bongo Flava, upinzani mkubwa upo kati ya Nandy ambaye anajiita The African Princess na Zuchu, ndio wako katika ushindani mkubwa sana. Sasa Nandy yeye kwa uwezo wa kipaji chake ametuonyeshea kwamba hayuko katika industry hii ya Bongo Flava tu, kwa maana ya muziki wa dunia tu. Ameonyesha kwamba hata katika gospel naye yupo, na ameonyesha kwa vitendo kwamba ameachia vibao vya injili kadhaa kama wimbo wa Wanibariki ambao unaitambulisha albamu nzima ya vibao vyake vyote vya injili pamoja na kibao cha Umenifaa. Ni nyimbo ambazo zinafanya poa sana, kwamba mapokezi yake sio haba, watu wamemwelewa sana kama unavyoweza kuona hapa katika Boomplay, wimbo wa Nandy Wanibariki na wimbo wa Umenifaa ni nyimbo ambazo zimeshika namba 1 na 2, yani Wanibariki ni umeshika namba 1 na Umenifaa umeshika namba 2, wakati tatu Usinipite ya Walter Chilambo. Na unaweza kuona pia katika kali za wiki 5 huko Gospel Sua FM, Nandy amefanikiwa kushika tena namba 1 pia na kibao cha Wanibariki. Unaweza kuthibitisha hapo kwamba mapokezi ni mazuri sana kwa upande wa mashabiki. Lakini namba 2 yupo Ringtone Apoko featuring Martha Mwaipaja, wimbo unaitwa Black Slide. Namba 3 ni Eunice Njeri anarudi tena. Evelyn Wanjiru unastahili kushika namba 4, na namba 5 ni namba ambayo imeshikwa na Madam Martha featuring Modest Morgan, wimbo unaitwa Sifa Zivume. Mambo hayo. Sasa hayo sio habari. Habari ni hivi, mwanadada Nandy yeye alishare video clip katika Instagram account yake akiwa anaimba live band ya wimbo wa Wanibariki, akiwa anatamka mstari fulani hivi unaosema umenivua laana umenivika baraka, na aliposti katika akaunti yake ya Instagram. Pia caption alikuwa ameandika maneno ya mstari huo kwamba umenivua laana umenivika baraka, alafu akaweka emoji fulani hivi ya kufunga mikono. Ehe, sasa picha ndo lilianzia hapo kwamba fansi zake hawakupendezwa na mavazi ambayo Nandy alikuwa ameyavaa wakati anaimba wimbo huo, kwamba hayakuwa ya kujistiri sana, hayakuendana na uimbaji wa wimbo huo wa Injili. Sasa mashabiki wakaja juu na Nandy pia alijitutumua kuwajibu watu hao. Hebu nikusomee kwanza alafu twende pamoja. Munalavu yeye alikuwa mtu wa kwanza kucomment hapa. Yeye alimwambia, Yesu anakupenda sana mdogo wangu, umependeza sana. Hapo ungekuwa ndo uko live kanisani, raha sana. Du, hapa sijui kama Munalavu alikuwa amelenga kumsapoti au alikuwa wanasema ile kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Awe mtazamaji hapo unasemaje? Una nini la kuongelea hapa? Lakini kuna Lemei Elbarik, yeye alikomenti unamlilia Mungu huku umevaa chupi, akaweka na emoji design anatoa chozi hivi, kwa maana amehuzunika sana, hajapendezewa na kuonekana katika nguo ile akiwa anaimba wimbo wa Injili. Kisha akaendelea, sijui mnafeli wapi wasanii wa Bongo da, akamaliza kwa kuweka emoji za chozi hivi. Sasa hii The African Princess au Nandy akajitutumua kuijibu kwa kumwambia, kakuambia nani kwa Mungu watu wanakuwa jaji na nguo?
Nyie ndo wale wa Kristo maandazi. Sema na moyo wako na Mungu wako, inatosha, ya dunia hutoyaweza. Du, hivi ni kweli jamani? Da, anyways. Minangoma Noti yakasema hicho kipenzi mbele ya wanaume ndo baraka ulovishwa na Mungu, wakati kwa sheria ya Mungu hapo uko uchi. Huyu akasema Nandy na kukubali sana mdogo wangu, ila hapa umekosea, unaimba nyimbo za kumsifu Mungu kwa kivazi hicho jamani. Kuna huyu Tatiang akasema ukiwa unaimba nyimbo kama hizo vaa nguo ya heshima. Lakini kuna huyu Lea Benjamin yeye akasema eti amekuvua laana amekuvika baraka. Ni baraka ipi ulovikwa hapo zaidi ya kujivika utupu? Kuna huyu Godfried Yusta yeye akamwambia dada nakupenda sana and sorry, alafu akaweka emoji ya kimkono hivi kile chenye ishara ya bye bye, alafu akasema nguo na wimbo ulioimba ni tofauti my lovely. Akamalizia kwa kuweka emoji ya makopa hivi kwamba anampenda, lakini kwa hapa akiangalia mazingira nguo zake na wimbo anaoimba hapana, ndicho alichokimaanisha huyu Godfried Yusta. Lakini kuna comment ya Jamie underscore B Maono, yeye alimtagi official Nandy hapa, alafu akamwambia unafaa kujiunga kwenye gospel industry, achana na hizo bongo, akaweka stroke R&B music. Ebu listen to yourself singing for God. Can't you feel that it's a gift God has granted you? The explanation and feeling of song shake heaven. Take action now and come join us in gospel. Spread out, God bless you. Akamalizia kwa kumtagi official Nandy. Hii ni lugha iliyokuja kwa ndege bwana. Kikubwa kama alivyoanza hapo, akaanza kwa kumwambia kwamba Nandy anafaa kujiunga kwenye gospel industry, aachane na bongo, afu akaweka stroke R&B music. Akamwambia hebu jisikilize mwenyewe ukiwa unamwimbia Mungu, hauhisi kwamba Mungu amekupa zawadi kwa maana ya kipaji, na kwa kutumia wimbo maelezo yake yanatikisa mbingu. Chukua uamuzi, jiunge nasi kwenye gospel, kwamba ajiunge kwenye uenezaji wa Injili. Mungu akubariki, ndivyo alivyosema hapa. E bwana, usisite kunipa asilimia zangu kwenye ukalimani hapa. E bwana, hayo ndio yaliyojiri. Usiache kutupa mtazamo wako kwa kutuandikia katika sehemu hii ya comment. Wewe upande wako ni wa wapi? Upande wako ni wa Nandy au kinyume naye? Kama ulikuwa huja subscribe, basi unaweza kugusa neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe lipo chini ya video hii ambayo unaitizama, lakini pia utagusa na alama kengele ili uturn on notification kwamba tunapopandisha clip video katika chaneli hii, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kupitia chaneli hii ya Abelvil TV, the Art of Hot News. Naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.
Hello, mambo vipi? It's your girl Nandy aka the African Princess. Asanteni sana kwa mapokezi yenu mazuri ya EP yangu ya Wanibariki ambayo iko exclusive Boomplay. So kama hujapata bahati ya kusikiliza EP yangu ya Boomplay ambayo ni EP ya gospel ya Wanibariki, nenda Boomplay utaipata huko, very exclusive. Na kama hujaona video ya Wanibariki, click bio hapo juu uangalie video yangu ya Wanibariki. Enjoy, mfungo mwema na wapenda sana.